Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Storyline TV. Leo tupo katika ule mwendelezo wa kuendelea kukupatia kile kinachojiri kuhusiana na machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea kwa takriban miaka mingi sana pale nchini DRC Congo. Sasa katika kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kila mmoja amekuwa akiwa na hoja yake maalum kuhusiana na huu mgogoro ambao kwa takriban miaka 9 umeshindwa kumalizika. Kwa mwongozo wa haraka haraka unaweza ukafikiri kwamba ni jambo ambalo pengine linahitaji zaidi siasa kuliko hata mapigano ya kivita, lakini hali inazidi kuwa tete. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini hasa kimekuwa kikiendelea pale nchini DRC Congo, huku wengi wakihusisha mgogoro huo pengine kuna watu wengine wengi nyuma ya pazia. Na ikumbukwe haya machafuko pindi yalipokuwa yameanza rasmi, kuna baadhi ya taarifa ziliweza kutembea kwamba zilikuwa zikiwahusisha mmoja wa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa UNI na magari yao kuweza kukutwa yakiwa na baadhi ya vipande vya dhahabu. Gari hilo lilionekana lilipata ajali maeneo fulani hivi. Sasa hii iliweza kuleta mshangao kwa baadhi ya watu kuhusiana na kile kinachoendelea katika mipaka ya taifa la DRC Congo. Sasa kutokana na shutuma hizo na nyingine nyingi na watu wengi kuendelea kuhusishwa na mgogoro huu, inasemekana hawa waasi wa M23 wanatumika kama chambo tu, lakini nyuma ya pazia kuna watu ambao wamekuwa wakihusika na mgogoro huu wa nchi ya DRC Congo. Ikumbukwe tangu kuanza kwa utawala mpya wa Rais Felix Tshisekedi kumekuwa na sintofahamu mbalimbali, huku wengi wakiangazia kwamba kumekuwa na upindishwaji wa katiba na uvunjaji wa haki za kibinadamu kuhusiana na uongozi wa rais huyo, na hii pengine ikawa ndiyo sababu ya kuinuka tena kwa machafuko nchini DRC Congo. Sasa nyuma ya hili kumekuwa na wakubwa wengi wakiwa wakihusishwa kuhusiana na mgogoro wa DRC Congo. Upande mwingine kuna simulizi ndefu kuhusu mgogoro wa DRC na hatua zake za utatuzi iliyotokewa na mwanadiplomasia Balozi Liberata Mulamula wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka kwa wakuu wa ACAC pamoja na SADC hadi Balozi Mulamula. Hadithi ni moja ila haikidhi. Mgogoro wote lazima uwe na wahusika wakuu, inawezekana pia kukawa na wahusika wadogo. Ili kuelewa misingi ya mgogoro, ni muhimu kwanza kuweza kutambua wahusika wote. Kuhusu DRC, mkutano baina ya Rais wa Rwanda Paul Kagame na waandishi wa habari uliofanyika Februari 2 mwaka huu, maeneo yote matatu kikundi cha M23 kinatajwa utadhani ni mhusika mkuu wa mgogoro unaoendelea sasa, na hii ni kwa sababu za kihistoria. Ni kweli kihistoria M23 au Machi 23 ni wahusika wakuu wa ghasia zilizopo mashariki mwa DRC, hasa jimbo la Kivu Kaskazini, hapa naizungumzia Goma, ingawa hufika hadi Kivu Kusini, Bukavu, palipo na jamii Wanyamulenge. Hawa ni Watusi. Mgogoro wa sasa ni muhimu kuzingatia historia kwani inahusika, lakini upo ukweli usiosemwa ama kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Kwa sasa M23 ndiye mhusika mkuu. Shida iliyopo ni kwamba M23 wameweza kuungana. Ni muungano wa pande mbili zenye maslahi yasiyofanana, lakini wanachangia adui. M23 wanafahamika, malengo yao ni kupigania haki za jamii ya Watusi waliopo nchini DRC Congo. Wanataka watambulike kama raia wa DRC na wapate haki na stahiki zote kama wananchi halali wa nchi hiyo. Kutokana na madai haya, M23 ni mnyororo unaounga hadi miaka 65 iliyopita kabla ya DRC haikuweza kupata uhuru. Watusi wa DRC wapo katika historia ya mapambano ya uhuru wa nchi hiyo, walishirikiana na Mobutu Sese Seko katika misheni yake ya kutoa madaraka, kisha akawageuka akapitisha sheria inayosemwa Watusi wa DRC sio raia wa nchi hiyo ambayo aliita Zaire. Miaka yote 32 ambayo Mobutu aliongoza Zaire DRC kwa hivi sasa alikuwa vitani na Watusi hao, kisha Watusi hao walishirikiana na Laurent Kabila kumwondoa Mobutu Sese Seko wakati wa vita ya kwanza ya Kongo maarufu kama vita vya Banyamulenge. Jamii ya Watusi wa DRC wa Kivu Kusini huitwa Wanyamulenge. Watusi wa DRC walikuwa sababu ya vita ya pili ya Kongo pale Wanyamulenge walipoona wamegeukwa na Kabila na kuingia vitani kumkabili. Katika mapambano dhidi ya Kabila kikazaliwa kikundi cha CNDP kilichobadili jina na kuwa M23. Hii ilibadilishiwa kuwa M23 ni mhusika msumbufu katika taifa la DRC. Wanachopigania ni haki ya kimsingi. Serikali ya DRC kutoka Mobutu, Kabila mkubwa, mwanaye Joseph Kabila hadi rais wa sasa Felix Tshisekedi, wanataka Watusi wa DRC watambulike kama Wanyarwanda. Inatajwa Rwanda ndipo Kagame anasema anawaunga mkono Wanyamulenge na Watusi wa DRC Kivu Kaskazini kwa kuwa ni raia wa DRC, hivyo wanastahili kupata haki yao ya uraia. Zaidi ya Watusi 400,000 wa DRC wanaishi kwenye kambi za wakimbizi nchini Rwanda na Burundi. Ukiuendelea ukweli kama ulivyo mgogoro wa sasa wa DRC, mhusika mkuu ni muungano wa Mto Kongo au kwa Kiingereza wanajiita Congo River Alliance. Ni mkusanyiko wa vikundi vya uasi DRC vinavyoongozwa na Corneille Nangaa. Inakadiriwa kuwa vikundi takriban 20 au zaidi vya uasi DRC vimeungana sasa vinaunda muungano wa Mto Kongo ambao kiongozi wake ni Nangaa. Moja ya vikundi hivyo ni M23. Hiyo maana yake ni kuwa pande zote zinahusika. Muungano wa Mto Kongo ndiye mhusika mkuu wa mgogoro wa sasa kwa upande mmoja, halafu serikali ya DRC upande wa pili. M23 ni ndogo sana. Kama mgogoro wa DRC ungekuwa filamu, muungano wa Kongo na serikali ya DRC wangeweza kuwa wahusika wakuu na M23 ingepewa hadhi ya wahusika washiriki. Tatizo linaanzia katika mijadala mingi ikiwemo ya communique ya wakuu wa EAC pamoja na SADC haizungumzii muungano wa Mto Kongo isipokuwa M23. Mmoja ya makubaliano ya wakuu wa EAC na SADC ni kufanya mazungumzo na M23. Hili ni kosa. Mgogoro wa DRC sasa haupo kihistoria, isipokuwa historia imekutana na maslahi mapya. M23 kila wakati wamekuwa wakipigania maslahi ya maendeleo wanayoishi Watusi wa DRC, lakini mgogoro wa sasa hauegemei Watusi pekee, bali ni vita ya madaraka. Uhusika wa Nangaa unapasa kuamsha hisia za wengi kuhusu maslahi ya mgogoro wa sasa. Nangaa hatokani na jamii yoyote ya Watusi wala asili yake siyo mashariki mwa DRC. Nangaa anatokea jimbo la Haut Uele lililopo kaskazini ya DRC, jirani na mpaka wa nchi hiyo ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. M23 siku zote maslahi yao ni mashariki mwa DRC, jimbo la Kivu Kaskazini, wakiutazama mji wa Goma, wakati Wanyamulenge macho yao yakiwa ni Kivu Kusini, mji wa Bukavu. Majimbo hayo mawili yanapatikana Rwanda. Majimbo ya mashariki mwa DRC yana utajiri mkubwa wa dhahabu, tini, tantalum. Madini haya yanapatikana kwa wingi mashariki mwa DRC kuunda kitu kinachoitwa 3TG. Maana yake ni kwamba T3 ni herufi za mwanzo za tin, tungsten na tantalum, wakati G ni dhahabu goldi. Hii 3TG huitwa madini ya mgogoro, maana ni sehemu ya kiini cha machafuko ya DRC. Tini, tungsten pamoja na tantalum na dhahabu hutumika kutengeneza simu za mkononi, magari na vitu vya thamani. Ukweli ni kwamba yanayopatikana damu inamwagika, yanapopatikana damu humwagika kwa wingi mno. Malalamiko ya serikali ya DRC ni kwamba Kagame anawaunga mkono M23 na vikundi vingine mashariki mwa DRC ili kutengeneza mwanya wa kupora madini, kwamba Rwanda inajengwa kwa madini ya DRC. Ukitaka kugusa kiini halisi cha mgogoro wa sasa wa DRC, lazima urejee uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika Desemba 30 mwaka 2018. Nangaa alikuwa rais wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ndiye mtuhumiwa mkuu wa udanganyifu wa matokeo ambayo Tshisekedi alitangazwa kuwa mshindi. Emmanuel Shadary alikuwa mgombea aliyeungwa mkono na rais aliyekuwa madarakani Joseph Kabila. Mchuano ukawa kati ya Shadary na kiongozi wa upinzani Martin Fayulu. Dunia ilishangazwa na Nangaa alimtangaza Tshisekedi kuwa mshindi wa urais. Minong'ono na tuhuma zikawa kwamba Kabila kupitia Nangaa alicheza karata ya mzingaombwe kumtangaza Tshisekedi mpinzani kuwa mshindi ili kumnyamazisha wapinzani wengine. Tshisekedi akawa rais na asiye na nguvu, hakuwa na wabunge, ikabidi aongoze serikali kwa kushirikiana na chama cha Kabila PPRD. Baada ya mwaka mmoja na siku 232 ndoa ya Tshisekedi na PPRD ilivunjika. Kipindi cha ndoa hiyo inavunjika ndio Ndiyo muda ambao Nangaa alikuwa anaondoka Sen, kisha swahiba wa Tshisekedi Denis Kazadi Kadima anachukua usukani. Baada ya Nangaa kuondoka Sen, alitoboa siri ya makubaliano baina ya Tshisekedi na Joseph Kabila. Kisha Nangaa alianzisha chama cha siasa cha ADCP, hatua kwa ajili ya utu wa Kongo na watu wake. Nangaa kupitia ADCP alipanga kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu DRC 2023 na alipanga pia chama hiko kishiriki uchaguzi ngazi zote. Aliponusa mpango wa kufunguliwa mashtaka ya udanganyifu wa kura mwaka 2018, Nangaa alikimbilia Nairobi nchini Kenya. Agosti mwaka 2023, Nangaa akiwa Nairobi alitangaza kuanzishwa kwa muungano wa Mto Kongo AFC. Disemba 15, 2023 na M23 walisaini makubaliano ya kujiunga na AFC. Uhitaji wa saini huo wa tamko kuwa M23 imejiunga na AMC na AFC vyote vilifanyika nchini Nairobi. Sasa hapa ukiangazia kwa ukaribu zaidi utakuja kuona kumbe kumekuwa na uhusiano mkubwa sana baina ya viongozi hawa, lakini pia kumekuwa na mgogoro mkali sana wa kisiasa ambao umekuwa ukiendelea nchini DRC Congo, huku M23 ikihusishwa kama mhusika mkuu, lakini kimsingi M23 wao ni kama wageni waalikwa. Wao wamekuwa wakipigania haki za Watusi ambao wanaishi nchini DRC Congo, ambao walisaidia taifa la DRC katika mapigano ya kuweza kujipatia uhuru wakiwa na rais wa kipindi hiko Mobutu Sese Seko. Hayo yalikuwa ni machache tu ambayo yanakuwa yanaangazia katika yale ambayo yamekuwa yakiendelea nchini DRC Congo. Kwa habari hizi na nyingine nyingi, usikose kujiunga nasi wakati mwingine.